Captain TESHA kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain TESHA bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain TESHA kabla hajafanya ile press bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain TESHA kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain TESHA yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain TESHA ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi.